Nini ambacho kilitokea mpaka wewe na mzazi mwenzako tena hamko pamoja? Ni swala la wivu au swala la kazi?
Maana kama hilo tungeona tungeachana nalo hivi kidogo, maana swali hilo
Ndo limekuja
Mbona swali rahisi sana?
ni kweli.
jepesi tu.
Ama
Ni kazi ama mambo binafsi?
Kwa sababu unajua kuna vitu ambavyo vilienda hadi mtandaoni, au sio?
ni kazi. Ni kazi.
Na kwa sababu kama vitu vilienda hadi mtandaoni, akaandika, of course akawa anatumia lugha kali hadi kwa meneja wako Jembe, ambaye of course mwanzo yeye ndo alikuwa na kushauri wewe ufanye kazi na Jembe. Lakini tena wewe ukawa unaona labda kama ni ngumu kufanya kazi na mshikaji, lakini mkakaa kama familia, mkaweka yote mazingira sawa, na yeye pia ndo alishauri hadi namba ya Jembe ikae kwenye bio yako ya Instagram, na simu ikaingia ya dili tena, hela kubwa kabisa umeipata kupitia mziki. So yeye kuna part aliplay, lakini inaonekana kama kuna vitu hapo vikatokea baada ya labda ya ngoma kwenda mjini, ukawa umsikilizi tena mtu ambaye alikushauri, alafu ukawa kama umemkataa hivi, akawa anajaribu tena kukushauri, akaenda kaandika vitu vingi mtandaoni. Hiyo pia ndio ikawa moja kati ya sababu ya nyie kuseparate, ikiwa pia ni mzazi mwenzako.
Sikia hali anavyoguna.
Mazito hayo.
Hapana, I say.
Mazito.
Nasema hichi nisingependa sana kukiongelea kusema kweli. Kabla niongelea kiudogo.
Tuongelee kile ambacho kilitokea tu mtandaoni. Of course kuna mambo ya ndani unaweza usiongelee, lakini kile kwa sababu kishaenda kaenda katumia lugha kali kwa mtu ambaye unafanya naye kazi, ambaye ni meneja wako.
Yep. Yep.
Ina maana kuna baadhi ya watu wengine wanaweza wasimwamini meneja wako, kuna baadhi wakaona labda inachafua biashara at some point.
Yep.
So nini kilitokea?
Yeah, kweli. Naweza nikasema hapa ni misunderstanding tu ambazo zilikuwa zimetokea ya baina yetu sisi, lakini sasa mwisho wa siku ni maelewano yalikuwa kidogo hakuna kusema kweli. Lakini mimi naona kila kitu kiko sawa unajua, lakini tukija kwenye point, ai bwana. Sasa naona kama bro tuliache hivi. I'm not well kabisa kuliongelea.
Kwani hutaki kuliongelea?
I'm not ready for that for sure kabisa.
Hauko tayari?
Imesumbua kiasi kikubwa sana, imeathiri kwa namna kubwa sana.
Yaani sitotaka kuliongelea kwa sababu nikiongea unajua itazidi kuni affect kwenye.
Wewe ulichukuliaje kile alichokiandika kwenye mitandao, kwa sababu tayari kimeshaenda public?
Mimi sikuchukulia maybe labda
Of course na interview pia akafanya.
bwana.
Okay, so hutaki kuongelea lakini tunataka kujua ili kuaffect wewe kiasi gani?
Sababu bado mpaka sasa hivi hapa ina affect inavyoonekana.
Of course inavyoonekana ni kitu ambacho kimekuchukua. You know?
Maana huyu wa ndevu huyu hajafanya bado kufanya move.
Hadi nini real.
Huyu wa kidevu huyu.
Sasa huyo ndevu ana kazi ya ziada.
Ama naweza nikasema tu ni mambo ya kazi. Unajua kazi ninalofanya jua zinakuwa ni tofauti. Afu kipindi mimi naanza na Jembe meneja yangu, kipindi naanza naye, so nilikuwa mimi na Jembe, unajua? Tumeanza kazi kushauriana kuna hichi na kile nini. Although palikuwa kuna vitu vingine tunavijua, vingine hatuvifahamu, unajua, kwa sababu tulikuwa katika level ambayo mimi nilikuwa sijulikani kwa chochote ya kujitafuta.
Ya kujitafuta yani.
So na hata meneja pia naye alikuwa katika level ya kujitafuta kwamba bwana mimi nataka, ni kama mtu sema okay sasa mimi na wish kuwa rais, na wish kuwa lazima matendo yako yawe kirahisi rahisi, unajua. So akakaa kwenye engo wa meneja, mimi nikakaa kwenye msanii akawa anasimamia. So kuna vitu vingine tukawa tunaelekezana hivi na hivi, so unaelewa, katika kukua pamoja.
Katika kukua pamoja sasa.
So sioni kama kuna ubaya sana, kwa sababu hata kama kuna ingekuwa labda kuna kosa ama kosa ambalo limetokea,
Wewe kwani ulimkosea nini?
hapana, hatujakosea na kitu chochote kwa sababu sasa mimi si understand tu kwenye kazi.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hawajachema bado mpaka wacheme.